Kwanza hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine tumeamka wazima wa afya, basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale ambao kwa sababu moja ama nyingine wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, wakiwa wako majumbani, wakiwa wako mahospitalini, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kuwa wawe wazima wa afya. Na wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie maisha mema kaburini na kesho milele. Kumbukeni kwamba leo hii ni siku ya Jumatano, sawa na mwezi 18 Jumadu, mwezi 18 Dhulqaada mwaka 1444 Hijria, sambamba na tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023 Miladia. Ikiwa ni saa 1 na dakika 34 kwa saa za Afrika Mashariki. Kama kawaida tu siku ya leo, lakini tutaomba radhi tu kulingana na matatizo kidogo tu ya vyombo vyetu kulingana na Qurani leo hatutoisikia kwa muda huu, tutaendelea na ratiba zetu nyingine. Kabla hatujaendelea na kuhudhurisha mada leo, tulikuwa tuwe kama na mahojiano, lakini kulingana na ambaye tulikuwa tuwe pamoja amedharurika, kwa hiyo tutaendelea inshallah, tutaendelea kadri ambavyo tutakavyowezekana. Basi ni vyema tu muda na wakati kama huo tukaendelea tu na mada yetu ambayo tunaikusudia kuizungumza leo. Tulikuwa tuwe kama na mdahalo kama mahojiano hivi, baadhi tuweke jambo moja tuwe tunakwenda kama mjadala, lakini kwa yule ambaye tulikuwa tunashirikiana kidogo amedharurika, kwa hiyo tutaendelea tu tutaendelea na mada yetu. Na mada yetu leo hii inazungumzia kwa nini wanadamu leo hii tumekuwa hatupendeleani wema. Mara nyingi huwa tunatakiana mabaya. Kwa nini wanadamu leo hii tumekosa kutendeana wema au kusemeana mambo mema, kusemeana wema au kupendeleana mema, lakini tunapenda zaidi tu kupendeleana mabaya. Hebu kwa nini inakuwa hivyo? Piga simu tu kupitia, kwa sababu pia leo hapo pana dharura ya simu ile ambayo tunakuwa tunatumia zaidi haipo, lakini tutatumia hii ya kawaida tu ambayo nilionayo mkononi mwangu, kwa kupiga simu kupitia nambari 0778689920, 0777 0778 6899 20. Leo tunazungumzia mada ambayo kwa nini wanadamu tumekuwa hatupendeleani mema. Piga simu kupitia nambari hizo pia nawe kwa namna moja ama nyingine utoe mchangilio wako. Bila shaka ndiyo mada yetu ya leo ambayo tunakuwa tunaizungumza. Lakini mwisho, kabla hujamalizia, zipi nasaha zako tu kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wamejengeka na tabia hii kuyazungumzia pengine kutokumzungumzia mtu kumzungumzia mtu vibaya. Hebu kuna nasaha gani ambazo pengine ungezinasi zaidi baada kabla ya kumalizia kwenye mada hiyo ambayo umeelezea?
Na nafikiri pengine kwa na kubadilisha tabia, kwa sababu unaweza kwa sababu unaweza kutumia mtu kitu wewe mwenyewe ana habari yake, lakini mwenyewe unakizungumza. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa tufanye utafiti wa kile kitu, lakini pia uchukue wakati wa kutazama hata habari zetu zinakuwa zinaleta matatizo na kitu kinachosababisha. Kwa hiyo tujitofautishe.
Aya, shukran sana mjomba wangu Musa Kinanga, pia nawe kwa mchangilio wako huo mzuri pamoja na nasaha zako, na kutakia asubuhi njema.
Asante na wewe nakutakia kazi njema.
Asante sana. Basi bado tuna nafasi tu Kijana nawe unaweza ukapiga tu ili nawe kutoa nasaha zako hizo, lakini kulizungumzia hili, kwa nini wanadamu baadhi yetu kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ndugu yangu Burhani Bakari kutoka maeneo ya Kilimani Tazari. Habari za Kilimani Tazari, hali inaendaje?
Huku tunashukuru Mwenyezi Mungu kuko vizuri, hali ya hewa si ya mvua wala si ya jua, ni hali ya wastani kwa kweli. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, bado tunaendelea vizuri kabisa.
Hakuna matokezeo yoyote aliyotokezea kucha leo?
Kwa kweli kwa kutoka leo hapana matatizo hayo, lakini katika siku na kama vile vitendo vikiripotiwa baadhi ya matukio ya wizi hapa na pale, lakini kwa kushirikiana wananchi pamoja na mamlaka, basi baadhi ya wengine waliweza kudhibitiwa na wahusika wakapeleka kukamatwa na hatua nyingine za kisheria zitaendelea, lakini matukio mengine bado wahusika hawajakamilika mpaka sasa, lakini kwa usiku utakuwa kushinda na sababu katika mikoa yetu kubwa shwari.
Haya, bila shaka na mambo hayo kwamba na kwenu amesha kuingilieni mambo ya wizi wizi huko, bila shaka. Sasa unajua kwamba leo hii leo tunazungumzia swala zima tu. Unajua kwamba baadhi ya wanadamu imejengeka ile tabia ya kupendeleana mema, kupendeleana mazuri. Imekuwa watu kama pengine kuna chuki chuki fulani tu au kutopendeleana mema. Unalizungumziaje tu watu ambao wamejengeka na tabia kama hii, lakini pia tu zipi nasaha zako tu kwa watu ambao wamejengeka na tabia kama hii?
Inshallah, nimesema kwamba kama tabia hizi kweli zipo kwa hakika kabisa katika jamii yetu, lakini kadhalika pia katika nchi zetu hizi kwa taifa kwa mataifa pia tabia hizi zipo. Sasa nimeseme kwamba hawakufanikiwa waliopita katika yetu ambao walikuwa wanachuki na kutokupendelea mema hawakufanikiwa. Na maana sisi tukiendeleza utamaduni bora, basi katika utamaduni mzuri, mpaka tutegemea mafanikio ya haya yote yale katika jamii yetu. Nataka nitoe mifano hai kwa mujibu wa wakati uliokuwa nao sasa, ili watu watuelewe, unaposema kwamba hawafanikiwi na hawajafanikiwa na hawatofanikiwa watu ambao hawapendelei kheri. Ndugu mtangazaji, kumbuka kwamba tukirejea katika mifano tuliyokuwa nayo kwamba sasa baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi, ikawa kila watu wanawania kwamba kukaa kwenye madaraka, lakini bahati mbaya sana, kwa muda wa miaka kama 10 kama sikosei, ilikuwa hakuna mafanikio kiasi hicho, kwa sababu kwamba wale wanaokuwa kwa madaraka basi walikuwa kwa namna moja au nyingine hawathamini wale wenzao wapende vizuri. Sasa angalia mwaka 2010 walipoamua kutoka kaunti zao, watu wa siasa nao wakashikamana na wakashirikiana, niliona kuna mafanikio fulani hivi wananchi, kwa sababu walikuwa wanazungumza kwa pamoja, wanafanya ya kwao pamoja, ikawa zile itikadi za vyama, kila moja anakuwa na yake, lakini yale ya jamii kwa moja, basi kwanza utajiri kwa moja kwa moja. Sasa turudi katika mwaka 2015, mifano tulishuhudia yaliyotokezea. Sasa mimi katika hii ambayo wengi leo kuna mwaka huu 2025, badala ya kurudisha utaratibu wote kwa mwaka 2010 hadi mwaka 2015, tunaona sasa hivi
La msingi kwamba tulikuwa tunazungumzia mada hiyo kulingana na wakati pia, kwa muda na wakati kama huu, basi ikiwa ni saa 1 saa 2 na dakika 20, basi tumalizie hapo. Mimi ningempendelea zaidi kunasihiana tu katika jambo hili kwamba wanadamu tujengeke na tabia tu Ya kuzungumziana yale yalikuwa mazuri kuliko moja kwa moja kujikita na mtu kuzungumza yale ambayo yalikuwa si mazuri kwa mwenzake. Tupendeleane mema zaidi tu. Ndugu yangu Suleiman bin Amir Mtwana anasema kwamba wema wako ni hazina ya milele. Kweli mtu akiwa mwema basi hata watu pia watakuwa wanakuwa karibu naye, lakini mtu akawa ni tabia yake pia muovu muovu, basi watu pia wanakuwa wanamsema, lakini pia wanakuwa wanamkimbia. Kwa hiyo zaidi tu kwamba tunapokuwa tunakaa basi tupendeleane mema zaidi kuliko kuyatangaza yale maovu ambayo kwa kweli yanakuwa faida yake ni ndogo, ni madhara yake yanakuwa ni makubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wale wote ambao wamepiga simu, lakini pia nawashukuru wale wote ambao wamesikiliza, lakini tunawashukuru wale wote ambao wametuma SMS kupitia mada yetu ya leo ambao tulikuwa tunakwenda nayo.